Zangu tunakwenda kuanza ibada hii kwa maombi haya, na hawa wenye nguo nyeupe na wengine hawajavaa nguo nyeupe wamekuwa kwenye chumba tunaita chumba cha waombaji pamoja na mtumishi wa Mungu Esther Kafumbo. Haleluya. Basi tuombe. Ombaji, gusa jeneza hilo. Gusa jeneza hilo wewe mwombaji, nyosha mkono wako. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu mkuu sana. Imeandikwa Daudi baada ya kutimiza shauri la Bwana alionja mauti, akalala, kaona uharibifu pamoja na baba. Nami nakushukuru wewe utupaye kuishi, ya kwamba muda wa kuishi ulimwenguni wa Esther Kafumbo umetimia, naye ametimiza kusudi lako ambalo kwalo alizaliwa. Kwa kinywa chako na sauti yako katikati ya watu wasio na tumaini, kwa kinywa chako na sauti yako kuliongoza kanisa la Bwana. Nami kama kuhani wako ninaomba damu ya mwana-kondoo inipe nafasi patakatifu pa mbinguni. Ninasimama Bwana pamoja na watumishi wako na kanisa lako na familia ile ya kiroho na kimwili. Hii ni madhabahu yako patakatifu pa duniani, maskani yako pamoja na watu wako. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lile wingu likaonekane na utukufu wako ukathibitike malangoni. Kwa jina la Yesu ninaomba faraja kwa ndugu, kwa kanisa lako takatifu, kwa watumishi wenzake. Jehova, neno lako linasema ni kwa kusudi lako Bwana huwaita watu wanapomaliza kazi, hivyo jina lako lihimidiwe. Tukisema asante kwa neema tuliyoipata ya kuishi na Esther Kafumbo. Wako wapi malaika wale wa msaada? Tuko tayari utakase madhabahu hii sasa. Kila nyayo iliyoingia mahali hapa, oh, haijalishi gani, anaamini nini, ni wa kabila gani, ni wa nchi gani, hii madhabahu inaoshwa sasa, hii madhabahu inatakaswa na kulindwa na damu ya mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai tunaomba na kupokea. Haleluya, haleluya, amen. Ninakwenda kwa kushirikisha neno la Mungu. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie uko tayari? Ni nakwenda kusema na wafiwa, lakini na kanisa la Bwana. Kwa hivi kabla sijasoma neno nitoe pole. Pole kwa wafiwa Magdalena, Elia, Samueli, Mwana Yohana na wote watoto wa dada Esther Kafumbo. Ndugu yangu Abu Simoni ndani humu, lakini wote kwa jumla pokeeni faraja ya Yesu Kristo. Katika tukio hili tunapaswa kuzidi kuunganika katika umoja na katika upendo. Kwa tukio hili tunapaswa kuiangalia maisha yajayo ambayo yatakuwa neema kwetu sote, ambayo yatakuwa ni ya furaha kati ya ndugu, na kumtazamia huyu Yesu ambaye atarudi na hatakawia, ili mtu asije kuachwa katika unyakuo. Kanisa la Mungu, poleni sana kanisa la Mungu mahali hapa Boko, wana maombi. Tumekuwa naye akitumika, yeye amekuwa kinywa cha Mungu ama sauti ya Mungu. Katika Agano la Kale watu kama hawa walikuwa wanaitwa waonaji. Unaweza ukamshirikisha jambo ukamuuliza Bwana anasema nini kuhusu hiki, Na yeye akachukua siku moja, akachukua siku tatu, akachukua siku saba. Hata kama ingekuwa ni mwezi mmoja, na kisha anakwambia Bwana wa majeshi asema hivi. Haleluya. Kwa hivyo yeye kama kiungo kati ya mwili wa Kristo amemaliza kazi yake, na Bwana amekwisha jipatia mahala pake, ile nafasi alikuwa anasimama katika madhabahu hii kwenye kanisa hili tayari ipo ambaye Roho Mtakatifu amemwandaa. Kwa hivyo tusijione wapweke. Haleluya. Na hata katika familia ule upendo wa mama ambao mlikuwa mpata mnasema tutamuona, lakini upo upendo kutoka kwa Yesu Kristo. Ule msaada mliokuwa mkiupata, ule ushauri mliokuwa mpata, yuko Roho Mtakatifu ambaye yeye ni mshauri wa ajabu. Ataleta watu Misri na kuishi kwa ajili yenu. Bwana awatie nguvu. Amen. Fungua pamoja nami. Mama Askofu, unaweza kunisaidia? Waibrania sura ya 9, tunasoma mistari miwili, mstari wa 27 na mstari wa 28. Nataka niseme na wewe ya kwamba baada ya kufa ni hukumu. Mwangalie jirani yako, mwambie baada ya kufa ni hukumu. Ameelewa kwamba baada ya kufa ni hukumu? Haleluya.
Neno la Mungu linasema Waibrania sura ya 9 mstari wa 27 na 28.
Biblia inasema ndio
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
watu wamewekewa kufa mara moja,
na baada ya kufa hukumu,
na baada ya kufa hukumu.
kadhalika Kristo naye
Kadhalika Yesu naye
akiisha kutolewa sadaka mara moja
akisha kutolewa sadaka mara moja
azichukue dhambi za watu wengi,
azichukue dhambi za ulimwengu,
atatokea mara ya pili
atarudi tena pasipo dhambi
pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao.
kwa hao waliookoka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wanasema Yesu akirudi leo anakwenda mbinguni, nisikie vigeregele. Biblia inasema ya kwamba mauti ama roho ya mauti ni adui wa mwanadamu na ni adui wa Mungu. Na katika Wakorinto 1:15-26 Biblia inasema adui wa mwisho ambaye Yesu atamshika kwa mkono wa kuume na kumtupa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti ni mauti. Haleluya. Wakati ukiwa hai na huu wa mwili, jua iko roho inayoleta kifo. Roho inayoishi inaitwa mauti, na hiyo ndio huleta kifo. Katika mistari hii miwili kuna mambo mengi sana, lakini kwa ufupi niseme na wewe mambo manne. Jambo la kwanza, umepewa kuishi mara moja na umepewa kufa mara moja na kisha hukumu. Jambo la tatu, Yesu peke yake ndiye mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi. Na jambo la nne katika mistari hii miwili ambalo nataka niseme na wewe ni kwamba Yesu peke yake ndiye atakayerudi kuhukumu ulimwengu. Haleluya. Amen. Mtu aliyeumbwa na Mungu ni roho, na roho haifi. Haleluya. Roho inaishi milele. Wewe ni mtu kutoka mbinguni, ulikuwepo, ukazaliwa, ukakaa kwenye mwili huu, na siku moja utatoka kwenye mwili huu. Mwili huu ni kwa sababu ya mazingira ya dunia hii. Ili upate kuishi duniani lazima uwe na mwili. Ndio maana Biblia inasema Mimi na wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ili Mungu afanye kazi duniani, lazima roho yake, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo aishi, akae ndani ya mwanadamu aliyemwamini Yesu. Wangapi wana uhakika ya kwamba miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu? Nyosha mkono. Okay. Hiyo nzuri hiyo. Haleluya. Lakini hata shetani naye anatamani kuishi duniani. Shetani naye ni roho. Ndio maana hapa saizi tukichange gear utasikia mapepo yanalia. Sema change gear. Na yenyewe ni roho, shetani ni roho, mashetani ni roho. Nayo anataka kuishi kwenye miili ya ili aweze kufanya kitu huko duniani. Siku moja wewe ambaye ni roho hautakuwepo kwenye mwili huu. Utahama na kwenda kwenye dunia nyingine ambayo kwayo ulitoka. Nasema na wewe ya kwamba umewekewa kufa mara moja, na baada ya kutoka katika mwili huu wa damu na nyama ni hukumu. Theolojia inasema kuna kiti kinaitwa bema, kuna kiti kinaitwa kiti kikubwa cheupe. Bema ni kwa ajili ya watakatifu, kiti kikubwa cheupe kwa ajili ya wenye dhambi. Lakini hakika nikwambie, unapokata pumzi ya mwisho tayari hukumu imefanyika, kwa kuwa hakuna unachoweza kukibadilisha. Uwe ni Elon Musk, tajiri wa kwanza duniani. Nikaona juzi anasema anaweza kuilisha nchi kama ya Tanzania kwa miaka 52. Haijalishi ni yeye ama ni rais wa Amerika ama wa China, akifa amua pumzi yake ya mwisho akiwa katika dhambi, sekunde ile ile ni hukumu. Watu wanaokufa katika dhambi wanateswa, hawajapelekwa kuzimu, hawajapelekwa jehanamu, lakini wako kuzimu na shetani anawatumikisha. Yeyote anayekufa katika dhambi ni mtumishi wa shetani, na ndiye ambaye unaweza ukamwona katika ndoto akatumwa na shetani akufuate Boko, akufuate Mbweni, akufuate Morogoro, Kigoma, Arusha, kokote kule atatumwa na joka aitwaye Ibilisi. Nenda kwa shangazi yako, tunamhitaji huko. Nenda kwa mdogo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Nina habari njema ya kwamba Esther Kafumbo yuko kifuani mwa Ibrahimu. Haleluya. Hebu sema raha. Sema raha. Paulo aliwaandikia Wathesalonike ya kwamba ikiwa una uhakika, na mimi nina uhakika. Haleluya. Duniani kuna watakatifu, acha dhambi wewe. Unasema umeshindwa kuacha pombe, wako watakatifu. Wako wana uhakika kwa kuwa Roho anashuhudia ndani yao ya kwamba ninyi ni watakatifu. Na wewe Roho anakushuhudia ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Jumamosi nikijua ya kwamba yuko Bagamoyo hospitali dada Esther, nikasema okay, sasa saizi mambo mengi nimechelewa na kuna ibada ya maombezi, ngoja niache Jumapili tena, alafu Jumatatu nitakimbia kule. Lakini natoka mjini na kanyaga mafuta hivi, naambiwa unakwenda, hamna kusimama pale. Alafu tulikuwa na mgeni ametoka Dodoma, nikasema hata huyu mgeni kwanza watumishi wenyewe hawamjui. Sasa nani atamkaribisha na mimi nitachelewa? Naambiwa ongeza mafuta. Haleluya. Kwa nikaenda Bagamoyo nikamkuta Magdalena na Noe. Na mimi namshukuru Mungu. Roho Mtakatifu alipanga ya kwamba lazima nimuone wakati anaongea.
Niongee naye, nimwambie kitu. Nisiende wakati hawezi kunijibu. Nisiende wakati ambapo hawezi kuongea. Haleluya! Kwa hivyo hawa wanajua nilivyofanya. Kwa naongea naye, tukaenda kimaombi, tukaenda kirehema, tukaenda kitoba, namuuliza kuna jambo gani lililosalia. Haleluya! Unajua hata kama unaweza kuwa umefanya kazi ya utumishi wa Mungu kwa muda mrefu, mwishoni kabisa unaweza ukashindwa. Mwishoni kabisa amepata neema. Amepata neema. Haleluya! Yaani mateso, shida, kama alikuwa na changamoto zozote, naongea naye na unaona, ukiongea na mtu unaona amani, yani sura yake inaonyesha kwamba baba, nina amani. Haleluya. Na naomba watoto wake wawe na amani, kwa sababu yale niliyomwambia, niliyotamka kwake, yawape amani nyote mlio wazao wa tumbo la Esther na ndugu zake. Haleluya. Amina. Kuna mtu mmoja juu ya msalaba akasema, unikumbuke Yesu, na akajibiwa, jioni saa hii, sekunde hii utakuwa nami peponi. Sio wengi watapata hiyo neema. Acha dhambi, usiseme una miaka 22. Wanakufa wenye siku moja. Usiseme 40 ndio wakati sasa kila kitu kimekaa sawa, wanaondoka. Kuna mtu mmoja ameokolewa Ziwa Nyasa, amezama na ameokolewa. Mtu anayejua kuogelea kaogelea, akapiga mbizi kumwokoa mtu, akamtoa Ziwa Nyasa. Halafu anakuja ufukweni, anatembea, baada ya masaa 3 anagongwa na gari. Yaani ametolewa asife kwa maji, halafu anagongwa na gari. Maana yake ilikuwa mauti inamfuatilia kokote, hata kama ingekuwa ni kwenye usingizi, lazima akatike. Haleluya. Yakobo inasemaje? Naomba usome Yakobo 4:14. Sikiliza, fedha zako hazijui mauti, wala mauti haijui fedha. Elimu yako haina uhusiano na mauti, wala sio rafiki ya roho ya mauti. Cheo chako hakitasimama kusema aongezewe siku. No, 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 no. Zihesabu siku zako. Biblia inasema
Yakobo 4:14 Biblia inasema, walakini hamjui yatakayokuwako kesho.
ndio. Mwambie jirani yako hujui atakapo kesho. Mwambie tunaweza kukusanyika kama hivi kwa ajili yako. Muulize unakubali? Kakubali? Kakataa? Muulize tena, kwa nini unataka kuendelea kuishi? Maana wengine inabidi tuwaulize kwa nini wanataka kuendelea kuishi.
Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka.
Kuna mtu anajua mvuke. Wale wanaoendesha gari barabarani, unaweza ukaona kama mvuke hivi, ukiusogelea, yani dakika sekunde haupo, unautafuta hauoni. Wewe ndio wewe, unakatika hivi kama maua unachumwa. Angalieni miti, miti ya maua, hata miti ya kawaida. Unaona mti una majani mazuri, alafu unashangaa yanaanza kudondoka, si ndio? Yanafanyaje? Yanadondoka. Mti unamea, unapendeza, Majani ya kijani, baada ya muda unaona moja moja linadondoka. Ndivyo ulivyo wewe mwanadamu. Haleluya. Kuna wengine wameishi duniani wamepewa kusudi la kuroga na kuua wengine. Kuna wengine wameishi duniani, ndio nakuuliza, kwa nini uendelee kuishi? Uendelee kuua watu? Kwa nini uendelee kuishi? Uendelee kuharibu mabinti wa watu? Wewe umekataa kufa. Kwa nini uendelee kuishi? Unataka uwe waziri, hapo kisha kwa waziri. Kwa nini Mungu akuache hai wewe? Mungu ana faida gani? Mungu ana faida gani na maisha yako? Kama Mungu hana faida na maisha yako, kama huwezi kusimama na kuokoa roho za watu wanaokufa kila siku katika dhambi, una faida ya kuishi? Hata ungekuwa na degree 7, hata ungekuwa na chuo hiki cha Marekani kinakupa profesa, cha Ulaya sijui London kinakupa, India wanakupa, chukua zote. Dhambi ni mbaya. Hebu sema dhambi ni mbaya. Alafu mnongoneze mwenzako, mwambie acha kale ka dhambi. Acha wewe. Mwingine wanaume wote waboko ni wake, anagawa sasa na kwa wengine. Wewe unamhitaji yupi kati ya hawa? Mimi na 20. Yule pale nimemchoka, ni kwa chini. Na haijalishi unaingia kanisani ama uingii kanisani. Mimi nakwambia yuko mtu mmoja, ukiacha dada yetu naye amesema kabisa I am a Muslim. Si ndio? Kuna mtu hapa wakimwambia dini yake nani, akiulizwa atasema Mkristo, lakini leo ndo kaingia kanisani. Au ana miaka 2 ndo kaja, kaletwa na Esther Kafumbo ambaye hapumui. Wewe ni nani? Badilika. Hakuna kitu cha thamani kama kumwamini Yesu. Biblia inasema Yesu peke yake anaweza kusamehe dhambi. Sikia, uko hapa, uwe Muislamu, uwe Buddha, uwe Bahai, yellow or white, Jesus only. Sema Jesus only. Hakuna roho iliyowahi kuchukua mwili ikaishi duniani ikaenda kufa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi ambazo mwanadamu alishindwa kuzishinda. Ni nafsi moja tu, mwanadamu aitwaye Yesu, mwana wa Mungu, yeye ambaye aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Hata Korani inasema Yesu ndio atakayerudi. Haleluya. Waebrania 9 inasema 27, 28, Yesu ndiye peke yake ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Walimbisha wakati wa injili yake ya miaka 3 na nusu 4, lakini walikuja kumwamini kwa kuwa ishara na maajabu yake haikupata kufanyika. Hayuko mwanadamu aliyekuishi na hata kuwepo kama Yesu, kwa kuwa yeye ni Mungu. Haleluya. Watu walibisha hakufa, archaeology ikasema alikufa. Watu walibisha hakufufuka, wenye elimu ya archaeology wakasema na wakathibitisha alifufuka. Haleluya. Walimtafuta baba yake Mgogo wakamkosa, Msukuma wakamkosa, Mjaluo wakamkosa. Haleluya. Sisi tunamuita Yesu Kristo, wengine wanamuita Isa bin Mariam. Hawezi kuitwa Isa Zakaria. Walikosa hata Isa Huseni, haiwezekani. Haiwezekani. Haleluya. Ni Mungu na mwana wa Mungu, mwamini huyo yeye peke yake. Dini ambayo umeirithi kutoka kwa wazazi haitakupeleka mbinguni. Hatuendi mbinguni kwa dini ama kwa madhehebu. Tunakwenda mbinguni kwa kuacha dhambi na kumfuata Yesu Kristo, yeye ambaye atarudi kuhukumu ulimwengu kama yanenavyo maandiko.
Na misahafu yote unayoijua. Haleluya. Amen. Hebu sema Yesu anarudi. Kuna mtu akasema lakini mbona imenenwa sana Yesu anarudi? Yaani ukiona tumekusanyika afu kuna mwili kama huu, hii ni tafsiri mojawapo ya kwamba Yesu amefanyaje? Amefanyaje? Biblia inasema ni amini na hakika ya kwamba siku moja watu wote hata walioko makaburini wataisikia sauti ya mwana kondoo. Haleluya. Na wao watasimama mbele za Bwana, ama kwa hukumu ya furaha na shangwe na kuvikwa taji na kuinuliwa, ama kwa hukumu ya aibu. Aibu itakuwa aibu kwa walevi, itakuwa aibu kwa wavuta bangi, itakuwa aibu kwa wanawake wanaovaa suruale na suruale zenyewe ni kama socks. Itakuwa aibu kwa mabinti ambao siku hizi wameona suruali hazitoshi, wanavaa kaptura za wanafunzi wa darasa la 4. Sema aibu. Na kwenda kumaliza hivyo. Makesu hapa uliye we uliye. Huyu nikwisha kuhakikishia. Roho ndo alinipeleka. Mimi nilikuwa na ratiba zangu, wahi wahi wahi. Maana yake kazi yake itunzwe. Maana yake hata kama alikuwa anasema mimi sitamsamehe huyu mtoto, hilo neno nilifanyeje, nilifute, na yote alifutika. Haleluya. Hebu soma Danieli 12:3 hapo kwenda kumaliza. Acha kudhani una akili. Biblia kwa mfano inasema anayezini na mwanamke hana. Sasa degree zako 7 zina maana gani kama Mungu anakuona huna akili? Usifate dunia kutenda dhambi. Hata kama Dar es Salaam yote ingesema Yesu si Mungu, mimi ninakwambia mapepo na majini yanaamini na kutetemeka, na yanasema je, umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Hata kama wewe huamini, lakini majini unayoyafuga yanasema ya kwamba hakuna mwingine. Kwanza anashangaa unajipendekeza kwao. Yaani hivi vitu vijinga vinajipendekeza kwa mauti. Yaani hata hivi shetani kule katika ulimwengu wa roho anaposikia haya maneno yanaingia kwenye masikio yako, alafu anasema, alafu halibadiliki. Maana kuna watu wanatenda dhambi mpaka shetani anaenda mbele za Mungu anamwambia Mungu, kwa kweli huyu Suzana sio mimi. Sio mimi. Mungu sio mimi. Haleluya. 12 Danieli mstari wa 3.
Danieli sura ya 12 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Sasa angalia wale ambao tunaita washamba, tunaitwa washamba. Unajua kama waombaji hawa, si mnaona wamevaa hivyo vitambaa? Kuna mwanamke mmoja anasema eti, au vitambaa nayo ya nini, anafanya sio wazuri. Wewe mzuri wewe, dhambi inanuka. Yaani katika ulimwengu wa roho unanuka, hakuna malaika wa kukusogelea. Unapita wanakwambia amekosa cha kufanya. We, dunia tunaijua, elimu tulisoma, kila kitu tunajua, na hakuna chochote kinachomzidi Yesu. Ukionja hautarudi huko wewe. Haleluya. Ukionja utajua ya kwamba aliye na Yesu ana kila kitu. Wapo watu watakaong'aa na Esther atang'aa. Biblia inasema atang'aa kama nyota. Atang'aa kama nyota. Haleluya. Amen. Kama nyota. Haya, rudi mstari wa kwanza. Tumeanza na wale ambao watang'aa kama nyota.
Na mimi huwa nawaambia hapa, yani hanidanganyi mtu. Hunidanganyi mtu, lazima nihakikishe ninang'aa milele na milele. Haleluya. Unipe fedha za nini? Hata kama ningekuwa na fedha nyingi, nikawa kila siku nakula chakula the Hyatt Kilimanjaro Hotel, ni wali maharage wa Morogoro kule Turiani, huo huo naupika hapa wali na maharage wa Morogoro Turiani. Nitaheshimiwa na Mungu na sio wanadamu. Unaweza ukawa unawekewa kapeti jekundu ukishuka kwenye kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere, unatembea kwenye kapeti jekundu, lakini siku utakapokata moto, sema kata moto, mwambie siku utakapokata moto,
Utakapokata moto.
unawekewa kapeti jekundu, kiku ukikata moto, hey, mnajua visigo, yani mavitu tu ya ajabu ajabu, na huko unako kwenda ni shimo, hakuna nuru wala nini. Jamaa anapiga hivyo, usijifanya wewe star. Jamani niacheni, naombeni muda nirudi. Mwingine anasukuma huku, mwingine viboko. Wanateseka. Hata hivyo wanateswa. Moja mstari wa kwanza na pili.
Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu,
Yesu atakaporudi. Ndio.
asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Ndio.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Watamka. Mwenyekiti, yani mimi nitajitahidi niwe karibu na Yesu. Kwa sababu watakuwa wanapita hivi. Kama ni mchawi, unajua aibu ya milele, misukule yote 1667 aliyoifuga inatokelezea, anaenda. Ndio aibu hiyo, unatembezwa. Yaani kuna mtu atashangaa, jamani, na wewe. Aya. Ikatae aibu, ikimbie aibu. Haleluya. Na turudie kwenye Upentekoste, mwenyekiti. Hiyo miaka uliopewa hicho kiti, tujitahidi. Hawa watu wa Mungu hawa tuwagonge nyundo. Akija Yejiti anagongwa, akienda Iteji anagongwa, akienda Fisti anagongwa. Sasa mimi nikigonga huku wewe ukilegeza, wanaanza kusema mbona mwenyekiti kalegeza? Tugonge tu hawa, wasipotoa sadaka wasitoe, wasipotoa zaka wasitoe, tutalima na sisi tuna nguvu. Haleluya. Nataka niseme dhambi ni mbaya. Dakika unakufa ni ama unaiona nuru ama unapokelewa na majini. Wale wenye hizi kucha za bandia nzuri nzuri na zile kope za hivi na kibandiko kwenye macho, kwanza watayangoa kutoka kwenye mwili wako, alafu wanakusukumizia huko. Ndio hivi vifaa huko wala havijulikani. Uliokuwa unataka unawaita wabaki huko. Hiyo siku ni wakati wowote. Haleluya. Lakini ujue ya kwamba siku zinakwenda kasi na Yesu anarudi. Ukiona dalili zinazoendelea na hasa vita, juzi nikawa nasikia kuhusu Wapalestina na Israeli na vita inayoendelea. Ukiona Wayahudi wanapiga kila mtu bila kosa, mara wanapiga Qatar, unashangaa wanawezaje kupiga Qatar? Wanasema hata kule kuna Hamas. Wala wapige hivi, mara wapige hivi, ujue ya kwamba kuna kitu. Yesu anarudi. Kabla hujafa ama Yesu hajarudi kwenye unyakuo, acha dhambi, acha uongo. Wengine wanajitahidi, yeye haui, Hanywi pombe, hazini, lakini mnafiki, mwongo, acha kila kitu. Utazuiliwa tu kuingia kwa ajili ya unafiki tu. Watakuwa na mtakatifu, lakini unafiki wako utakufanya usiingie. Hila zitakufanya uingie. Kunena maneno mabaya juu ya wengine, kwa dharau tu wapakwa mafuta wa Mungu kwa nenea mabaya. Utamuuliza Yesu, mimi nilikosea?
Tuinue kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele.
Haleluya. Amen. Haya, wanamuombe, mbona mnaogopa? Sogeni hivi. Sogeni. Mmefanya kazi naye, amemaliza vizuri, na sisi tubaki vizuri. Na katika mioyo yenu mumshukuru Mungu kwa kuwa amemaliza vizuri. Amen. Naomba mchungaji hapa, mwenyekiti wa CPCT, anaweza akawaambia neno, lakini atamwomba Mungu kumshukuru. Wanasifa, baada ya maombi mwaweza kukimbia hapa chini. Amina. Karibu baba.
Amen. Yesu anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ni pamoja na kifo, Yesu alitushindia. Amen. Kwa hiyo tusiogope, huu ndo utumishi kwamba tunamaliza na Bwana, Tunaanza na Bwana, tunaenda na Bwana, tunamaliza na Bwana. Mungu ametupa mwili huu katika dunia hii kwa muda wa mpito. Sisi ni wa milele, lakini tunapita hapa kwenye mtihani, kwenye mwili. Kwa hiyo usiogope kifo cha mwili. Biblia inasema mwogopeni yule anayeweza akaangamiza mwili na roho, ambaye ni Mungu wetu anayehukumu kwa haki. Amina. Tujipe moyo, huu ndio ukomavu wa kiroho. Tusonge mbele, kujua safari yetu imekaribia, na Bwana wetu kama mchungaji alivyohubiri, bishop wetu, Yesu amekaribia, mambo yote atakwisha, atabaki Yesu na wewe. Amen, amen. Sema nishukuru. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua na kutukuza kwa kuwa ni mwema uliyetupa kibali leo, sherehe ya mwisho ya mama yetu, tuwepo, tuwe mashahidi. Tunakushukuru Mungu kwa kazi kubwa uliyoifanya kwa mama huyu na familia yake, vile Yesu Kristo lipenyeza ukapata nafasi, na leo tupo katika nyumba ya Bwana kwa jinsi ambavyo mama huyu alitengeneza mazingira hata kwa watoto wake kuwaleta pamoja wakujue Kristo Yesu. Tunasema asante kwa zawadi ya maisha yake, na wakati huu tunapoenda kupumzisha mwili wake, Bwana Mungu, kazi aliyoifanya na matendo aliyoacha iwe mfano wa kuigwa kwa watoto na kwa kanisa zima. Tunaweka mikononi mwako Mungu yote yaliyotendeka, yanayotendeka na yatakayotendeka, jina lako likatukuzwe hata kule makaburini ukaonekane. Tunakushukuru Mungu kwa kazi kubwa uliyoifanya katika kanisa hili, hata upendo na kushikamana na kuwa na umoja katika wakati mgumu. Neema yako imetembea pitia askofu wetu, tumejikusanya pamoja, tumetiwa moyo, tumefarijiwa kwa pamoja, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo atufarijie, hatuko peke yetu. Ndio maana tunajisikia nguvu kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko katika kanisa hili. Naomba Mungu, nenda pamoja nasi makaburini, ukatuonekanie, mwisho wake ukawe mwema kuliko mwanzo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, tuseme amen.
Haleluya. Kabisa.
Alivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni.